Kwa hiyo umeamua kunitelekeza, si ndivyo? Mm? Nishakwambia kila kitu, Luta. Mimi na mimba yako na kiumbe chako, Luta. Sisi tunahangaika tunakutafuta wewe, tunajua umepata na matatizo, kumbe upo hapa na wewe mara yako.
We binti, koma. Mimi sio malaya. Malaya wewe unayehangaika kung'ang'ania wanaume za watu ambao hawakutaki.
Oya, mimi naomba unielewe. Hivi epi, mbona kama unaanza kuniletea matatizo? Yaani kuna mwamba naye ananichanganya kuhusu wewe, na wewe tena unanichanganya kuhusu wewe tena. Oya, oya, wewe una nini mbona? Sikiliza. Mimi sijajipanga kabisa kuwa baba. I'm not a daddy. Mimi ni underground to be a daddy man. Mimi sasa hivi nafuatilia kuwa tajiri man. Na mipango yangu ya maana. Hebu fikiria kwanza. Kwanza mimi na uhakika bado. Sielewi kuhusu mambo. Mambo ya ndondo silete kwenye userious wa maisha bana. Mimi sijajipanga. Kwanza nafikiria jinsi ya kuja kazini, nilikuwa naumwa.
Dada, mbona wewe king'ang'a? Mwanaume ana kabisa anaonekana hakutaki, alichapa ndondo kaondoka. Kitu gani? Kwa nini usiendelee kucheza hizo ndondo zingine huko? Alafu kwanza usimchoshe, naomba utoke. Usimchoshe mpenzi wangu, naomba uondoke.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise.
Kwa hiyo unahisi hapo umesimama na kisiki, si ndio? Nakuuliza wewe, unahisi hapa kuna kisiki kimesimama? Hivi Salma, wakati nakupigia simu ukiwa kule kijijini kwetu, nilikwambia uje mjini kufanya nini?
Unaniambia tuje kulisi mali za shemeji.
Taarifa zako zote ninazo. Yaani unadiriki mpaka kunyanyua hiyo miguu yako mpaka kwa mama mkwe wangu tunaenda kumtishia gumbo wako wewe. Ha! Salma, una hata mshipa wa aibu? Shemeji yako akae mume wako. Hivyo mzima kweli wewe?
Dada, sijafanya hivyo mimi.
Unanifanya mimi sina akili? Taarifa zako zote ninazo na nikwambie tu. Yaani Gumbwa atabaki kuwa mume wangu mimi. Alafu wewe atabaki kuwa ni shemeji yako. Haiwezi kubadilika kamwe. Naongea hapa kama dada yako. Naomba unavyotoka hapa uende kule nyumbani ukatoe kila aina ya takataka yako na urudi ulikotoka, maana naona mji umekushinda. Tumeelewana eh? Yaani wewe mtoto wewe, nakuchukia Salma, nakuchukia.
Karibu sana Eva.
Asante. Hongera, naona nyumba si haba.
Yaani wewe, yaani hauishi maneno. Yaani kila siku ukija hapa lazima useme.
Jamani, kwani nikukusifia na kwenyewe ni vibaya?
Aya, asante. Umekuja na jipya gani tena leo?
Shoga yangu, mi bwana nina changamoto na nimekuja kwako, ninaamini utanisaidia. Mi bwana nina ba mpenzi wangu, kiukweli nampenda sana na nimetumia gharama kubwa sana kumpata mpaka kuwa naye, ila changamoto niliyokutana nayo, jogoo hapandi mtungi. Kwa stori nilizozipata mtaani, anajua sana kuzaba, anajua kuzuta, Kwa na mimi nilivyosikia vile nilipata hamu sana. Si unajua mambo yetu haya, tuna kazi nyingi na wanaume wanavyotusumbua. Kwa hiyo nilitamani sana kuwa naye. Lakini tangu nimekuwa naye hakuna chochote kimeendelea. Yaani jogoo hapandi mtungi kabisa. Na mimi nimeshaanza kumpenda. Kwa hiyo nimekuja kwako, nahitaji unisaidie.
Unajua ukiniangalia jicho la ndani unaweza kusema mimi nina makosa kwako makubwa sana. Lakini ukitumia huruma yako, mimi ni kiumbe ambacho nahitajiaga sana kusaidiwa na wewe. Kiukweli Lupau, toka niliposema umeniweka mbali, maana ningesema umeniacha ni uongo. Huwezi kumwacha pisikali lako, pisikali au ensam lako. Umeona? Kwa Lupau, wanawake wengine nilichogundua walichezea tu vulana wangu, nikajikuta mimi nilishababi, kila mwanamke nipite naye. Mwisho wa siku ameniacha kichelema. Leo hii najua thamani yako, nikafue baba kaburini. Sasa hivi naomba unipe nafasi ya kutokukukosea tena.
Wewe umemaliza kuongea? Nakuuliza, umemaliza kuongea? Naomba unisikilize Kobelo. Nishachoka kulea wanaume. Saizi natafuta maisha yangu.
Lupau, mke wangu, mimi sio mwanaume. Mimi mwanaume yule ambaye uko unasema upande chuma ubavu mashine. Na upande wa sasa hivi wote nimeugeuza upo mashine. Usinifanyie hivyo mke wangu.
Hebu acha kujilizaliza bwana. Hivi unajua kwamba rafiki yako anajua kwamba yule mtoto sio wa kwake?
Rafiki yangu gani mke wangu?
Nenda kamuulize rafiki yako Gumbwa.
Hivi unajielewa kweli? Mimi nikalala na shemeji yangu?
Priscilla, mimi nilikuwa naomba umjaribu. Come on. Sio kwa ubaya. Yaani mimi natamani kujua shida ipo kwake au kwangu. Kwa sababu ni mtu ambaye nimemgharamia na huko nje wanamsifia kwamba anajua kuzuta, anajua kuzaba. Na mimi kiu yangu ni hiyo.
Umechanganyikiwa eh? Yaani mimi nitembee na shemeji yangu?
Come on. Priscilla, nataka unisaidie.
Mimi siwezi. Kwa kweli siwezi Eva, utanisamehe kwa hilo. Tunaheshimiana sana. Na yule ni shemeji yangu, japokuwa simjui, hujawahi kunitambulisha, ila siwezi.
Ikibidi hata kukulipa pesa mimi niko tayari. Nia yangu tu ulale naye. Wewe ni mwanamke mzuri na ni mjanja. Unajua namna hata ya kumtega mtu. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Anyway, hapo kwenye pesa hapo naweza nikafanya.
Nashukuru sana. Nitaka nishangae, mtoto mzuri, mtoto wa Tabata wewe, mambo haya hayajakushinde. Hey. Ningeshangaa. Asante sana rafiki yangu.
Umlete nimuone.
Sawa, hilo limeisha.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Atakupa mkanda wote.
We mke wangu, angalia sasa nawe. Ndio maana kipindi ulipokuwa mbali na mimi hadi umbea nilikuwa nao misi. Mke wangu bwana, wewe kakwambia nani hizo habari?
Yaani ukweli ndio huo. Kwa hiyo mtafute Gumbwa akwambie habari za huyo mtoto.
We mke wangu, Lupa, Lupa. We data hizo umezipata wapi? Chuma changu. Toto la kichi nazungusha we kiuno chako nikisema mama Amina malizia. Cheki. Kobelo na akili kweli au mimi itakuwa amenichezea? Hivi mwanamke kama huyu kweli anakupa hela na mapenzi anakupa kweli wa kumwacha? Hakika sio kila mtu mzima ana akili. Kuna wajinga tumezeka. Sasa mbona nimepigana vitu viwili? Gumbwa mtoto sio wake. Pisi naondoka. Leo kudanga nimedanga ushenzi kinoma. Yaani kazi ya kuiacha kweli mtu inakupa hela afu inaletea ufuzi. Oya! Umesahau kidako mkingi sencho na kupiga kweli wewe?
Salma, unalia nini?
Gumbwa, nimeamua niondoke, maana sina amani katika haya maisha. Zaidi tu ya kunyanyasika, kuongea maneno ya kashfa kila mtu ninapopita. Acha tu niondoke nikuachie maisha yako. Imefika hatua mama yako ananitukana mbele yako. Isitoshe dadangu ananipiga kwa ajili yako. Acha tu niondoke Gumbwa, nikuachie maisha yako. Niende kufanya maisha yangu mwenyewe, maana sina amani yoyote katika haya maisha.
Salma, ina maana umesahau kabisa kwamba wewe mwenyewe kwa mdomo wako uliniahidi mimi kwamba utaishi na mimi milele. Sasa hiyo ahadi yako iko wapi? Kwani unataka kuvunja ahadi yako? Utoke wewe uende wapi? Mimi unaniacha na nani?
Gumbwa, najua na nakumbuka kila kitu, lakini ile ahadi nimeamua kuivunja tu kwa sababu mimi sina amani na sifurahii haya maisha. Acha tu nikuache na maisha yako, niondoke na nianze maisha yangu mapya.
Salma, nisikilize basi tafadhali, nakuomba Salma.
Naomba niache.
Salma, nisikilize.
Naomba niache Gumbwa.
Salma, sina mtu mwingine zaidi yako.
Hebu niache bwana.
Salma, naomba nielewe basi Salma. Kama kuna tofauti yote basi acha mimi namaliza, mimi ndamaliza mambo yote ndamaliza. Salma.
Gumbwa, naomba niache.
रात लंबी खामोशी कहती है, usiku ni mrefu, kimya kinanena, तेरे बिना जिंदगी अधूरी।
Shoga yangu, mama yupo.
Ametoka vipi bwana? Mimi nakwambia hayupo.
Wewe, sema kweli.
Wewe naye, mimi nakwambia hayupo. Kwani kuna nini?
Sasa shoga yangu, kuna habari mbaya. Simekutana na Kobelo. Anajua kila kitu. Kuanzia baba wa mtoto mpaka mtoto mwenyewe.
Wewe. Kajuaje?
Shoga, unaniuliza tena amejuaje? Mimi mwenyewe nimeyakuta barabarani. Sasa ukiniuliza ameyajuaje, mwenyewe unanichanganya. Tuliongea mimi na wewe. Aya, yamefikaje?
Mwaka wangu. Kajuaje sasa?
Kwa kweli mwenyewe sielewi shoga yangu. Manake yani tumebishana pale njiani, afu alikuwa anataka kuja huku. Nikamwambia we tena ujiheshimu. Manake yule ni shemeji yako, huwezi kuanza kuongea maneno ya uongo tu utoke hapo kayapeleke nyumbani kwao.
Hey.
Yalikuwa ya moto. Tumeachana hapo. Shoga yangu, mambo ni mabaya.
Ndugu yangu Lupao, nimezalilika. Haki ya Mungu nimezalilika. Kobelo amejua?
Yaani mimi ndo nishachanganikiwa. Yaani najiona sijavaa nguo kabisa kipenzi changu. Yaani sielewi, yani kiufupi sielewi. Sijui tutafanyaje ili hili jambo sasa Kobelo anyamaze. Kama unavyomjua. Ha. Upo mama?
Yaani ukisikia siku ya kufanyani miti yote uteleza ndo leo. Dada najiona niko uchi. Yaani najiona sina nguo, niko mtupu kabisa. Hili swala kalijua Kobelo, mama nimeisha mimi, Mungu wangu. Nimeisha. Dada mpaka nasikia uchungu. Mungu we. Ila wewe.
Belina, mimi tena nimefanya kitu gani?
Nakujua. Nakujua vizuri tu. Nakujua.
Sasa unanijuaje shoga yangu? Unanijuaje kwamba mimi naweza nikatoa mambo yako nikayapeleka nje? Eh?
Sikiliza. Naomba uende, mama sija kukuta.
Ushanivuruga akili yangu. Yaani ushanivuruga akili yangu hapa sasa.
Belina.
Kobelo alivyombea. Kobelo alivyombea. Hey. Najiona niko uchi, yaani najiona niko uchi ndani. Nimezalilika mimi. Nimezalilika. Nimezalilika.
Belina, nisikilize kipenzi changu, nisikilize. Yaani haya yote tunayoyazungumza hapa, yote yako nje. Yaani yote. Kila kitu. Yaani tuko uchi kabisa. Yaani hata sielewi Kobelo kapata wapi haya maneno.
Mungu wangu. Mwaka wangu.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka. तेरे बिना ये दिल अब जी ना पाए, bila wewe moyo huu hawezi kuishi. तेरा वादा था प्यार कभी न टूटेगा, ulini
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Priscilla, kutana na ba mpenzi wangu anaitwa Lutamani. Nilokuambia shemeji yako.
Ah, shemeji. Karibu sana shemeji.
Asante sana.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Priscilla, nimekuwa naye kwenye masuala ya biashara, lakini pia sisi tumecheza mtaa mmoja. Kwa hiyo tumekuwa tukiwa watoto tukiwa pamoja. Rafiki yangu sana.
Ni jambo zuri. Nashukuru sana kukufahamu shemeji Priscilla.
Asante. Karibu, jisikie uko nyumbani. Huyu ni rafiki yangu. Tumekaa mtaa mmoja, yani changu chake, chake changu. Hivyo jisikie uko nyumbani shemeji. Alafu shemeji, una weusi fulani hivyo wa kung'aa. Mnaendana na rafiki yangu. Yeah. Ah, shemeji, unakunywa kinywaji gani?
Mimi napenda sana soda.
Mwanaume unakunywa soda?
Ndio kinywaji changu.
Mimi nilijua utaniambia bia au waini.
Hapana shemeji, hayo mambo mimi sio vitu vyangu kabisa.
Basi sawa, ngoja nikakuletea chochote kitu na imani utakipenda.
Gumbo, nimejaribu nimeshindwa. Sorry Gumbo.
Kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka. तेरे बिना ये दिल अब जीना पाए, bila wewe moyo huu hauwezi kuishi. तेरा वादा था प्यार कभी ना टूटेगा, uliniahidi.
Asante.
Karibu sana shemeji. Hapana mwana. Mwanaume huwa haumwage. Mwanaume sheria, anajisikia vibaya. Ukiona mwanaume anaumwa, ujue muoga wa maisha. Mwache hapa ndani. Usichelewe basi.
Jisikie huru basi. Nakuja kama dakika 20. Ngoja nitatue basi matatizo.
Karibu sana shemeji. Naona leo umeamua kututembelea mjengoni. Ah, basi jambo zuri sana. Naona mwenyewe umenawiri ukasema nisitembee sana leo, lazima nifike hapa. Usi. Shemeji, feni si unaona hii hapo inazunguka, mbona ina upepo mkali sana? Pole sana, umetembea sana juana. Pole sana. Basi haina shida.
Rafiki yangu Mariam, hili eneo nalikumbukaga sana. Nakumbuka siku ile ulivyochapwa na mama yako, tukaja mazingira haya nikakubembeleza, ukanyamaza, tukafurahi. Natamani sana ile furaha ya utotoni tungekuwa nayo mpaka sasa. Unaionaje hali ya hewa ya hapa?
Kichupa, ina maana hiki ndo kimekufanya unilete hapa?
Haswa rafiki yangu, nimeamua kukutoa nyumbani kukuleta hapa nikubadilishe mawazo. Ukikaa nyumbani unawaza sana, na imani utapapenda.
Kichupa rafiki yangu, nitawezaje kuwa na amani ikiwa mamangu yupo hospitali, tena yuko mahututi hajitambui? Hiyo furaha nitaipata wapi?
Mariam, Haya yote utayapita. Na imani utakuwa na furaha kama zamani. Sawa. Bye basi.
Shem, mbona unakuja tena hivi na hali ya kwamba nguo zako naziacha huko? Hem, vaa nguo zako, sio hali nzuri hiyo.
Mbona nimevaa Shem?
Mbona huna mdudu yoyote?
Naye bana Shem.
Hamna mdudu.
Nitoe basi.
Shem, unajua haya mambo unayofanya, akija hapa Evaluna inaweza kaleta shida kubwa sana.
Mbona yule ana tatizo?
Ah.
Nitoe bana Shem.
Bana, huna mdudu.
Nitoe mdudu.
Shem.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ।
Ah. Mnafiki. Yaani ukaona kabisa Kobelo napata. Siku ya kwanza tu Gumbo ananiambia kwamba oh, huyu rafiki yangu naomba tuungane. Alo baba, nilikukaushi, yani nilikukata pale pale. Kwa sababu mimi na kitendo kimoja nikikutazama tu najua kabisa huyu ni mnafiki, huyu ni rafiki mzuri. Ndio maana hata ulivyonishobokea nikakwambia punguza mchecheto. Sio vitu vya kunifanyia mimi. Ah!
Kobelo, mbona unachokizungumza sikuelewi? Yaani mimi na unafiki unatokea wapi? Maki unafika tu unaanza kunilaumu. Shida nini?
Wewe kweli. Kweli kubabako. Wewe usichonielewa kitu gani hapo? Usipoelewa wapi? Eh? Kwa mwanangu umetokea wapi? Hivi wewe mwenzetu wa wapi? Yaani wewe ugumbu hapo kutoa huko mpaka kuhamia katika mtaa wetu. Umetokea wapi na upofika hapa umefikia kwa nani? Eh? Kwa mwanangu katika kuja mtaa wewe kama unahisi mwanamke wa mtu wote unaweza kutembea naye. Wewe kutembea na demu wangu. Unajua msaka Kobelo mimi naishi natunzwa na mwanamke hapo hapo, ukaamua ngoja nilikombeshe Kobelo niliingilie ili pesa zake ubaki nazo wewe, ambe hivyo. Wewe mwanangu chizi ha? Wewe mwanangu umechizika. Wewe mjui Pipi demu wake Kobelo? Nani asomjua demu wake Kobelo mtaa mzima huu?
Pipi? Mbona mimi sina mahusiano yoyote na Pipi? Alafu toka nifike mtaa huu sina mwanamke wa aina yoyote. Alafu nashangaa unakuja kuanza kunipa lawama. Hebu acha hizo ndugu yangu.
Halo ili nafikiri ili naweza kuwa muda wote mjomba ili. Mwe. Zangu nikwambie kitu kimoja. Mimi katikati wamechizika, mimi hapa. Mimi sisikii dudu, sisikii mende. Kama una nyimbo moja anaimbaga cheche kule, cheche kuvisa ndo mimi. Kuvisaranga. Kubaba nikafue baba kaburini. Nitakutoa roho. Watu wananisikia sije nikapata kesi. Ila nitacheza na roho yako. Oya kwa demu wangu.
Wewe na umekuwa mlizi. Ah. Ai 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 ai. Usiwe mkorofi. Kama babu yako. Baba yangu. Jamani. Acha ukorofi bwana. Nalia nini sasa? Tumepata nyonyo wewe. Basi. Acha ukorofi. Kwa ukorofi kama babu yako bwana. Ai ai ai. Ai ai ai. Hamna nyonyo huko. Unajua muda wote nyonyo tu. Basi. Ai ai ai. Ai ai ai. Mkorofi. Unaona kwa mkorofi kama babu yako. Una usingizi.
Brandon, jamani baba, mume mume chibonge, jamani, mume chibonge nyanya huyu kama bibi yake. Wewe unapata mwili wa bibi yako wewe, utapata hasara. Shauri yako. Kumbe ulikuwa na usingizi. Lala baba. Jamani, acha ukorofi bwana. Unalia nini sasa? Tumepata nyonyo wewe. Basi. Acha ukorofi. Kwa ukorofi kama babu yako bwana. Hamna nyonyo huko. Unajua muda wote nyonyo tu.
Sasa unalia nini?
Priscilla, kwani mimi nina tatizo gani? Mimi nina kasoro gani? Kila kitu alichokihitaji mimi nilimpatia. Kwa nini mimi kwangu inakuwa inagoma? Nimetumia gharama nyingi sana kumpata. Kila kitu alichokihitaji nilimpatia. Kwa nini mimi? Why?
Mbona umenipa mwenyewe alafu unalia? Lakini itakuwa una matatizo kweli. Ujaribu kuangalia na upande mwingine. Maana yule kaka jamani, mimi anajua. Yaani nimeenjoy rafiki yangu, nimeenjoy. Ni anajua, ni anajua. Yaani siwezi kuelezea starehe nilopata. Ila nikwambie kitu, hata hiyo hela mimi mwenzio sitaki. Kwenye hiyo biashara tuofanya ni hela sitaki kabisa kwa raha nilizopata.
Kaa kimya. Naomba ukae mbali naye kuanzia sasa. Biashara mimi na wewe imeisha.
Basi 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 basi. Ai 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 ai. Unaye ukitaka kulala usingizi wako wa tabu. Ujilizelize. Na kulala kwako sasa. Wache uvivu. Usilisi uvivu wa baba yako na wewe. Maana baba yako naye alikopo hivi hivi kulala lala kilala mpaka umwamshe. Mtoto saa nyingine una hamu ya kucheza naye. Ay basi basi baba. Gumbo. Naye akaanza kusumbua. Kuna mambo nataka tuzungumze. Mimi, wewe na Belina. Sawa?
Mazungumzo gani kati yangu na Belina sasa?
Tutakapokutana hapa ndio nitakapojua. Umshike mtoto kwanza. Amte Belina. Umshike mtoto. Mshike mtoto Gumbwa. Ha? Yaani unakataa kushika damu yako Gumbwa? Hivyo una akili sawa sawa, umepatwa na nini Gumbwa wewe? Mchukue mtoto nakwambia. Mshike bwana. Mbembeleze huyo.
Luta, kwani mimi nina kasoro gani? Nimefanya kila kitu ulichokihitaji. Nimekupa pesa na kila ulichokihitaji nilikupa.
Lakini kwa nini? Kwa nini unashindwa kukata kiu yangu? Kasoro yangu ni nini? Ina maana mimi siko kama wanawake wengine walivyo. Masaa machache tu kuondoka, tayari wewe na rafiki yangu mmefanya mapenzi. Mazingira tu yananionyesha, hata harufu pia naisikia. Mimi nina kasoro gani? Niambie nifanye nini ili uweze kuizaba.
Oya, nisikilize. Mimi Priscilla sijalala naye. Na unajua wazi mimi shida huko hakusimami kabisa na matatizo yangu. Haya, unaanza kunisingizia umenichoka, si ndio manake? Oya, mimi sijalala kabisa na Priscilla na sijafanana naye chochote. Afu hizo tabia za kuota ndoto za mchana mchana mimi sipendi. Kama umenichoka, niache niondoke.
Nyamaza wewe Luta. Mimi sio mtoto mdogo. Najua kila kitu mlichokifanya na Priscilla. Nataka uniambie nifanye nini? Niambie nifanye nini? Nikupe nini mimi?
Ah, umeona? Kwa hiyo umeanza kunifokea. Si ndio maana? Mimi ndio maana nilishakwambiaga. Yaani wewe feelings zangu zinakata mapema. Wewe mwenyewe ndo unanikata vibe. Oya, kwa mdomo kama huo man. Hakuna mwanaume anaweza kupata feeling man. Ha? Unapataje feeling kwa mwanamke anagonga ngenga namna hiyo man? Sikiliza nikwambie. Mimi ndo maana yani nijitahidi nifanye nakuta nashindwa kwa sababu ya mdomo wako. Umeona tabia zako za kibaharia. Oya, mbona unajikuta wewe Wagner? Ha? Unanisingizia au sio? Oya, nisikilize kwa makini. Mimi sielewi man. Hapa mimi nishakwambia. Mimi niruhusu niondoke ili niweze kuwa na feeling na wewe.
Sawa. Mimi nitakuruhusu uondoke. Ila angalau naomba unizabie hata kidoncho tu kidogo ukate kiu yangu.
Ah. Sasa sikia. Kama hivyo hapo cha msingi unipe milioni tu.
Milioni? Mbwa!
The promise,